Okay. Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Subscribe na comment na ushare. Venye inji inaenda si mzuri hata kidogo. Lazima viongozi wajiite kwa table, wajiulize ni nini mbaya. Niliona jana kwa news Sakaja akisema ya kwamba yeye hahusiki hata kidogo na wale magoons. And the same time nikaona mkubwa wa polisi akisema ya kwamba hao kama polisi wamejitenga na hiyo kitu ya magoons, na ile hali CCTV makamera, wale walienda town na masimu, wale walikuwa live, inaonyesha maaskari wakiescort magoons kupiga watu town.
Ikionekana iko sawa, unaweza nunua hiyo kitu peke yake. Ndio naulize, unajua naweza nunua hiyo kitu
Makamera zinaonyesha maaskari wakipora.
ni hapa.
Kwani siku hizi raia wanaenda wanapewa uniform ya askari wanavaa, wanaenda kuiba nayo town.
Ya hiyo juu hiyo kitu ikiwa ya jamaa anasema.
And the same time kifo ya Albert, mkubwa wa maaskari alitokea akatuambia Albert alijipikisha kwa ukuta akakufa. At the same time maaskari jana maandamano imekuwa, maaskari wamesaidiana kusindikizana na goons. Goons wakipiga watu, wakipora watu. Then maaskari wanakuja wanakataa, wanasema wamejitenga. Mimi nataka niambie watu wa IPOA ya kwamba maaskari ni kama hawajielewi na hawajui kazi yao. Na nataka niseme hivi, maandamano ya Gen Z haikuangi na maandamano ya kufuruga watu, kuibia watu, inakuanga very peaceful. Na Sakaja kama anajitenga, anasema yeye hajui. Speech yake ya kwanza ile yenye aliongea akisema ya kwamba mlinipata off guard, kujeni mtanipata hiyo town, tutalinda hiyo town. At the same Matachi aliongea hiyo speech ingekuwa kwa mtu wa upinzani, mbunge wa upinzani ama gavana wa upinzani ndiye ametoa, saa angekuwa ndani. Lakini kwa sababu Sakaja yeye ana support Ruto, hawezi shikwa. Yeye ako tu, katiba inamruhusu kuongea mbaya, kusema ya kwamba kujeni tutakutana town. Wewe mwenyewe Sakaja, wewe ndio unanunua magoons kuibia watu town. Na wale vijana wanaingia town wanasema Sakaja, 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 Sakaja. Hata kuna baadhi wengine walitoka hapa Soweto, kuna wengine walitoka hapa Jacaranda. Lazima tuelezane ukweli. Haiwezi kuwa nchi ambayo watu wakitafuta haki, viongozi wanabobaleza vijana wengine wanaenda na marungu, na hawa maGen Z wanaendanga na simu na bendera ya Kenya. How comes mapolisi wana protect wale watu wako na magoons, wale watu wako na marungu na panga na majembe na mashoka, na wanawacha wanapiga wale watu ambao wamekuja town kufanya maandamano ya amani, wako na kitambaa ya taifa, bendera ya taifa na simu kwa mkono. Lakini polisi sheria yao siku hizi sheria imegeuka ya polisi. Polisi analinda yule mtu ako na panga town, yule mtu ako na rungu town, na anapiga yule mtu ako na bendera ya Kenya. Mimi nataka niambie Bwana Sakaja ya kwamba wewe unaweza jiona huko kwa power, unaweza jiona huko kwa power na unaiba pesa, unanunua nje manyumba, unafanya nini, but chuma yako iko motoni. Iwezi kuwa vijana wanatetea haki ya mwenzao, ameuliwa kiunyama na Lagat, ameuliwa kiunyama, amepigwa ndani ya seli. Badala ya seli ikue maaskari wakishika mtu tunajuanga huyo mtu amepona, lakini siku hizi maaskari wakishika mtu wazazi wanajua huyo mtu anaenda kuuliwa. Kazi ya maaskari wamekuwa majangili, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Maaskari wetu wa Kenya wamekuwa majangili number one.
Na nyinyi maaskari wetu wa Kenya, mimi nataka kuambia kwamba ile kitu mnafanya kuua watu ovyo ovyo na kufetulia watu risasi, my friend, mnatengeneza uadui kubwa kati yenyu na raia. Mtakuwa mnapatikana hata kwa hizi vilabu mkisanya pombe, hamtakuwa na amani. Sisi hatutaruhusu mnatutesa na tena mnakuja kwa mapombe kuchukua pesa, kwa mapuli kuchukua pesa na mnatuua. Hiyo haitawezekana. Hiyo haitawezekana kabisa. Hiyo haitawezekana. Tumeona watu wako kwa serikali wanaongea mbaya sana. Gaucho anasema ya kwamba ati kama Gachagua ni kupigana mwanze mapema. Wewe Gaucho, unajua vita ama unaongeanga tu? Unajua hata vita ikianza hii inji, wewe Gaucho, hiyo pesa unajichocha uko nayo utakosa kitu ya kukula kwa nyumba. Ama unaongea tu juu uko kwa serikali unasema ati Gachagua kama ni vita kuanza anza mapema. Gaucho, unajua maana ya vita wewe? Msiongee vitu kwa sababu mko kwa serikali. Ongeeni vitu mkijua hata kikiumana. Hata hao wadosi Gaucho unaona watapanda mandege waende. Wewe pengine hutakuwa na tiketi ya kulipa ndege hiyo time. Mwache kuropoka vijana. Hii nchi ni yetu. Haimaanishi wewe ukiwa kwa serikali unaanza kuongea mbaya, kutishia watu. Unaambia watu waanze kupigana mapema. Wewe Gaucho, unajua maana ya vita ama unaropoka tu, ama unaongea tu juu ni content, ufurahishe Ruto kutumia pesa. Ati mumetengeneza timu ingine na hapo mbele tena mtatengeneza ingine. Na DCI mnaochi tu hii maneno. DCI wanaangalia tu, Gaucho anaongea sawa. Angekuwa ni mimi Nuru Okanga ningekuwa ndani. Aje mtu anaropoka statement kama hiyo, ati watu waanze kupigana mapema. Aje mtu anakuja kwa kamera kusema wameunda kikundi ingine, na kweli watu wanakufa. Magunzi ndio hao wanaenda town kupiga kupora watu, na mtu anaongea mbele ya kamera na hawezi shikwa. How? Aje? Kama serikali mmeshindwa na Gaucho, sisi wananchi wenyewe tutawapruvia ya kwamba nyinyi mko kwa serikali na mmeshindwa kunyamazisha huyu jamaa. Anaongea nonsense, anaongea hate speech. Mtu hawezi kuja kwa kamera kusema wametengeneza timu ingine na watu wanauliwa.
Mimi ndio niko na
Ndio watu wanapora vitu sokoni na mnamwacha tu. My friend, mimi nataka niambie
hiyo swali hamtatoa. Piga bao, acha uenda wazimu. Ndio ufanyie kwenda wazimu.
government, msipoangalia Gaucho, msipochunguza Gaucho akili yake, mtapata Gaucho kama amefanyiwa kitu mbaya na wananchi.
Toka hapa, enda
Siwadanganyi.
Toka hapa.
Mimi nawaambia ukweli kulingana venye wananchi wanafeel na kulingana venye zile statement Gaucho anatoa. That is wrong.
Huyu mtu shughuli zote na huko
That is wrong. Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Hata kama uko kwa government, hiyo ni makosa. Na wananchi sisi wenyewe, wananchi wale una threaten kwa mtandao, hao hao ndio watakufanyia hiyo mob justice na hutaamini. Jifiche tu, siku yako itafika. Gaucho, siku yako itafika. Thank you very much.